Kwenye viongozi, turudi kwenye lile la chama kwenda live Instagram, alafu Mo akaenda ka comment pale.
Sasa swali ni yeye Mo mwenyewe,
Ni akaunti yake kwa sababu
Ni akaunti yake mwenyewe,
akaunti yake.
iko verified, ni akaunti yake.
akaunti yake.
Ah, akaunti yake.
Ni akaunti yake kabisa.
Akaunti yake.
Na yeye mwenyewe ameshasema lolote baada ya lile?
Hajasema kiungo mkongwe.
Tunu, hizi account unazijua?
Kwa kuitazama tu kiungo ni yeye.
Ikiwa verified kama ulivyosema, ikiwa verified wala
Unazijua vizuri. Yani nasema hizi
Ni ya kwake.
haina shida.
haina shida. Tunu, mimi nasema
Je, yeye mwenyewe baada ya pale ameshasema lolote?
Anasemaje?
Kiungo ana mashaka na hii akaunti kama sio
no. Yani mimi nakupa pongezi kwa kuzijua hizi account.
Sio kwa kuzijua.
You know, uko perfect nasema.
Ila mimi naungana mkono na mzee wa Kaliua.
Perfect.
Mimi naungana mkono na mzee wa Kaliua ili kundi kuna kundi natakiwa liende Muhimbili pia.
Kwamba lingine hili
Unajua mimi nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Yule ni kiongozi mkubwa, yani kwa maana tajiri. Tajiri kupatikana Instagram huko Insta live kucomment na vitu kama
Kwani matajiri hawa comment?
Wale Waarabu wa Manchester City wameshawahi kucomment kwa mchezaji.
achana hata na nje.
Anakuambia Sheikh Mansur.
Turudi hapa hapa. Kuna viongozi
Unajua kwa ambacho kinaendelea ndani ya Simba, kuanzia kwa afisa habari mstaafu, reaction ya klabu yenyewe.
Ndio.
Kama kuna mtu ambaye amenifurahisha katika hili, na hii ni personal comment, sawa, ni Barbara. Yaani kwangu mimi Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa Simba, ndiye aliyoupiga mwingi katika hili. Unajua wakati mwingine kukaa kimya nako pia ni jibu, kwa sababu kama kweli unaipenda Simba kwa dhati ya moyo wako, of course kuna watu wanasema kwamba ni bora utoke mkapasuane huko. So Simba ukishaimegamega vipande, then nani anakuwa amenufaika? Kama kweli wewe una mapenzi na Simba, wewe ni kiongozi wa taasisi, iwe umetoka iwe uko ndani, kuna muda ukifika ifanye taasisi kuwa kubwa kuliko wewe, kwamba kwa maslahi mapana ya taasisi ya kwetu, acha mimi niache niondoke, kwa sababu tuendelee kujenga taasisi. Barbara Gonzalez si kwamba hayasikia ya maneno, pengine na yeye angeweza kuitisha mikutano ya waandishi wa habari hata 20, lakini Barbara amechagua kukaa kimya, kuendelea kufanya kazi, kuijenga taasisi.
Kukaa kimya.
Yes, yako baadhi ya mazingira ambayo kukaa kimya inaweza sisaidie, lakini kwenye mazingira haya ya Simba na kwa mtazamo wa kwangu mimi Barbara ndiyo ameupiga mwingi kuliko pande nyingine zote ambazo zimeonekana.
Sasa Barbara, ulitegemea aseme nini wakati mwenyekiti wa bodi kashasema
Angeweza kusema kitu kwa sababu amehusika humo ndani na kutajwa.
kutajwa?
Yes, ametajwa.
Angejibu hata kupitia peji yake, lakini
Angeweza kusema kwa sababu hawa wote wameendelea. Yani ni kama unapigwa mwingi kule kwenye mitandao ya kijamii. Huyu kasema hili leo, mwingine kasema hili. Hawa wote wanasahau kauli mbiu ya Simba ni nguvu moja.
Na
Sasa hii ni nguvu moja, nguvu moja ipi inayoendelea kwa sasa?
nimeona kupitia Insta jana ulikuwa unamuuliza msemaji mstaafu kwamba kuna swali ulimuuliza msemaji mstaafu akakujibu akaulizwe nani?
Yaani kwa sababu msemaji mstaafu
Akasema akaulizwe nani?
Haji Manara, mimi ni rafiki yangu.
Mohamed ndio nani?
Mohamed,
Mohamed Simudi.
Ukiwa na pesa sina change, hivi vitu umevisahau.
kuna Mudi, kuna Mohamed,
Kuna Mudi, kuna Mohamed,
Kuna Mohamed.
kuna Mohamed, kuna Mo.
kuna Muhammad, sawa, na kuna Mo.
Ukiwa na pesa inakuwaje?
Ni Mo.
Ni Mo.
Ukiwa shagala bwagala huna mzigo
Wewe Mohamed. Wewe Mohamed tu.
aka
Na Mudi linatokea wapi?
We Mudi kishikaji yani.
sasa, lakini ye
Mudi ni kishikaji, mshikaji wako yani. Bana Mudi ye. Mudi hebu ni Mudi nifanyie transaction Mudi ye.
aya
Bana Mudi ye. Hebu liweke hili jambo. Bana Mudi ye. Umekaaje, umeamka fresh Mudi?
Sasa wewe rafiki yako ni Mohamed au nani au nani katika
Mo. Mohamed, Mudi au Mo?
Au Mo.
Bwana, katika hali ya kawaida mimi siwezi, mimi rafiki yangu na utaka urafiki kwa sababu bado si rafiki yangu. Lakini ningependa katika hawa watu wote Mohamed, Mudi, Mohamed, mimi kwa kweli ningeomba urafiki na Mo.
Mohamed.
Wewe
Kabisa yani. Kama I have to choose. Yani mimi nimchukue Mohamed nimpeleke wapi? Mohamed huyu ambaye unaweza kumrushia maneno kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini mstaafu jana akakwambia akamuuliza Mohamed.
Lakini mimi Haji ni rafiki yangu, ndio maana nilimwambia nina shida ya 700,000.
Mstaafu yule.
Huwezi kunikopesha 700,000? Sisi ni washikaji wote tunaazimana azimana.
Akakwambia
Kuna muda gari linayumba yani.
Mnaazimana. Mmetoka mbali nyinyi.
Tumetoka mbali mimi na mstaafu yani.
Ndio.
Nikasema mwanangu, Nifanyie 700,000 kwa sababu kumbuke hii 700,000 ndio imemtesa sana mwanangu.
Ndio.
Amelala sana kwenye kochi juu ya hii 700,000.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mwanangu, nifanyie mpango.
Hebu nifanyie mpango.
Sasa unaona ananiambia niende kwa Mohamed yani.
Habari za Mohamed. Alafu Mohamed mwenyewe sasa kuna ai nyingi kule mwisho. Hivi ana nini huyo?
Mohamed, yani huyu Mohamed anayemzungumza ni yule ambaye yuko Kaliua.
Mohamed.
Ah, mimi nimemuelewa.
Mohamed wakaliua.
Mohamed wa Kaliua.
Sasa mimi nimemuelewa.
Hata mimi mwenyewe nimemuelewa.
Basi unajua nimezunguka, nisema Mohamed ni
Mohamed
Tumezunguka sana Mohamed
nani?
yupi?
Kumbe Mohamed wakaliua.
yupi?
Mohamed wa Kaliua.
Mohamed wakaliua ndio
Changanya tu hapa muda wote.
Weka
amwambie kwamba, kwa sababu kwenye posti moja aliandika kwamba Mohamed fedha hizo hazikai milele, sijui vitu gani, hamjaona ile posti. Sasa Mohamed huyo pia wakaliua.
Ndio akaliua sasa
Mohamed ana
Awakaliua.
anamzungumza.
mzigo.
Nyinyi wewe.
Mohamed wakaliua.
Mohamed wa Kaliua yani.
Wakaliua.
Wakaliua.
Ah, basi sawa.
Wewe ulifikiria Mohamed yeye?
Basi.